Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni kwa wakati mwingine tena tunakutana hapa kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo kupitia Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee tunazikusanya zote na kuzileta kwako kupitia channel YouTube hii ya Mashwishwi TV. Kama bado hujaungana na sisi, basi unao nafasi ya kufanya hivyo hivi sasa. Ingia kwenye simu yako, kwenye laptop, tablet, alafu ingia YouTube, search Mashwishwi TV, itakuja hapo, na kisha bonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Imani yako kwetu ni kubwa, umetupa dhamana hiyo tuweze kukutumikia kwa kukupasha habari mbalimbali za kimichezo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Oh yes. Hatimaye zile shamla shamla kuelekea Kariakoo Derby zimeanza mapema hii leo. Tunafahamu tarehe 5 Novemba 2023, tukio kubwa ambapo taifa pia nchi inakwenda kusimama pindi timu hizi zinapokuwa zinakutana, namaanisha Simba na Yanga. Tarehe 5 watakutana kwa mara nyingine tena kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ikumbukwe mara ya mwisho kukutana timu hizi mbili, Dar es Salaam Young Africans walichezea mabao 2-1 mbele ya mnyama. Je, unafikiri hiki kitakwenda kujitokeza tena kwa mara nyingine Novemba 5, 2023? Ahmed Ally kama ilivyo kawaida yake ameendeleza harakati zake za kuhakikisha kuwa anahamasisha na kuwajuza Watanzania nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye mchezo huo. Wakati huo Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo, yani Simba atakuwa nyumbani na Yanga atakuwa ni mgeni kwenye uwanja huo wa Mkapa kikanuni, lakini kiuhalisia wao wote kwa Mkapa ni nyumbani. Yes, kupitia kikao chake au mkutano wake na waandishi wa habari, Ahmed Ally aliwaambia waandishi wa habari kuwa mkutano wao unahusu zaidi maandalizi kuelekea mchezo wa wiki hii dhidi ya watani wao wakubwa ambao ni Young Africans. Anasema mchezo dhidi ya Yanga utachezwa siku ya Jumapili Novemba 5, 2023 saa 11 jioni katika uwanja wa Mkapa. Ni mechi kubwa kwetu, ni mechi ambayo inakwenda kuonyesha ubora halisi wa mpira wa Tanzania, na ushindi wake unaleta tabasamu kwa mashabiki wa timu husika na kupoteza kuna cha majonzi. Ni mechi ambayo tunakwenda kuendeleza ubabe kwa watani zetu ili tujiridhishe kwamba msimu huu tutafanya vizuri, ni kupata ushindi katika mchezo huo. Tunataka tuchukue ubingwa mapema sana. Katika hili tunawashukuru Ihefu kwa kutusaidia kazi, na sisi tunataka kuendeleza kuweka tofauti ya alama na Young Africans. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally wakati akizungumza na waandishi wa habari siku hii ya leo. Yes, comments za watu ni zipi kwenye kauli hii ya Ahmed Ally? Huyu anasema huyu jamaa anaongea kimpira sana. Mdau mwingine anasema wanaosema simu huu mtani tunamkanda nje ndani, walaiki hapa. Okay, sawa. Huyu anasema maneno unaongea wewe, anakuja kupangwa boko. Okay, lakini ni swala la muda tu. Tunajua Yanga wanaweza kumfunga Simba ila sio kumfunga Mr. Robertinho. Aha, sawa sawa, hiyo ni comment ya mdau hapa kwenye section ya comment akitoa maoni yake kwenye kile ambacho Ahmed Ally ameweza kukizungumza siku hii ya leo. Anasema muda mwingine tunakuwa kama tunakufuru tu, huwa tunatamanigi Saido Onana na Boko wauawe, ila Mungu anisamehe. Yes, ujamaa bana. Huyu anasema hakuna msemaji anayekera hii nchi kama huyu jamaa, anakera bila matusi hata. Okay, sawa. Anasema ila Saido na Onana na Boko wangenyongwa leo mkimaliza conference. Sasa utopolo wasubiri tiketi siku ya mwisho, hawatapata kitu dada Dek. Hiyo ni comment ya mashabiki wa soka. Anasema tutaki mambo utani. Sawa sawa, hiyo ni comment. Anasema si tulishakubaliana kuwa hatuna utani nao, watani zetu ni Ahali, Mamelodi na Wydad. Sasa hao inakuwaje tena? Tulikubaliana watani zetu sasa ni Al Ahly, Wydad na Mamelodi. Hii ni comment kutoka kwa mashabiki ama wadau wa soka wakitoa maoni kwenye kile ambacho ameweza kukisema Msemaji huyu wa klabu ya Simba Sport Club Bwana Ahmed Ally. Yes, hizo ni comment baadhi tu kati ya nyingi ambazo nimeweza kuzipitia za mashabiki wakitoa maoni yao kwenye kile ambacho kimeweza kutajwa. Yes, kama bado hujaungana na sisi mpaka hivi sasa, basi nikwambie tu unaweza kubonyeza button ya subscribe hivi sasa, kisha alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa ama notification kwenye kila kitu ambacho tunakuwa tunakileta kupitia hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Asante, endelea kuwa na sisi na uendelee kufuatilia pia vipindi vingine ambavyo tunavileta kupitia hapa YouTube channel ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa.